Bwana, kama utakuwa ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii basi utakuwa na story ambayo inazidi kutrend sasa hivi kuhusiana na Amber Rutty kuachana na mpenzi wake ama mume wake Davil, na leo nimeweza kumtafuta kaka yake Amber Rutty aweze kutuambia ni nini ambacho kinaendelea na vitu vingi tu. Inakuwaje?
Oya, kama mwanangu.
Mishi zinasemaje?
Mule mule.
Last time tuliweza kupiga story nyingi sana kipindi ambacho Amber Rutty alikuwa na yule boyfriend wake, na uliweza kufunga harusi ukasema kwamba utavunja ile ndoa yake. Sasa hivi nataka tujue kwamba umehusika kwenye kuvunja harusi hiyo ama vipi?
Kuhusika nimo kwa sababu niliahidi kwamba nitafanya kitu ambacho watu watakishuhudia. Umeona? Nilikaa sana na dadangu nikamwelezea kuhusu yule mumewe, yani meseji kama zote namtumiaga, lakini ndo kama hivyo Mungu amejalia, basi mambo yametokezea kutokezea, watu wameachana. Hata hivyo wenyewe pia mpaka sasa hivi analia. Bo bwana, ulikuwa ukisema kweli kweli kweli. Naambia bana, hayo yote sasa hivi tuyasahau, tuangalie yanayofuata.
Sasa hivi ukikaa na Amber Rutty ni kitu gani ambacho anajutia sana kuwa na mahusiano na yule jamaa?
Kujutia najutia kwa sababu walipendana alafu mimi sikupenda. Kwa maana mapenzi yao ilifikia hatua mpaka wenyewe wakachora tattoo zile jinsi wanavyo, yani kila mmoja anavyompenda mwenzake bwana, huyu kachora Davil, huyu kachora sijui Amber, umeona bwana. Vitu kama hivyo vinakuwa haviwezi kusahaulika.
Na ana mpango labda kufuta tattoo ya mpenzi wake wa zamani ama vipi?
Mpango huo anao, lakini siwezi nikasema mimi nitoe jibu kamili kwamba anaweza kafanya lini, umeona. Kitu mwenyewe akishafanya, akishasawazisha ndani ya muda kadhaa mwenyewe ataweka wazi bwana, nimeshafanya hichi kitu, kwa hiyo hivyo.
Na kitu gani ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba Amber Rutty ameweza kubadilika kwa sababu ameweza kuachana na mpenzi wake wa zamani?
Amebadilika na mengi, kwa sababu naweza nikasema kwanza Amber kama Amber alivyokuwa na huyu mtopali, huyu mumewe huyu alioachana naye, alikuwa havai chupi. Chupi alikuwa havai, lakini sasa hivi ninachoshukuru kwamba anavaa chupi, umeona? Ana heshima ya hali ya juu, umeona? Yaani vitu kwa haraka haraka naweza nikasema ni hivyo.
Ukisema kwamba anavaa chupi, wewe una uhakika gani kwamba sasa hivi anavaa? Na zamani yeye mwenyewe ndo alituambia kwamba havai chupi. Sasa hivi unasema kwamba yeye sasa hivi anavaa chupi, una uhakika gani kwamba kweli
anavaa? Kwa sababu yule ni dadangu. Kwa hiyo lazima kitu anachokifanya mimi lazima nijue. Kwa hiyo chupi anavaa kwa sasa hivi, hichi kipindi ambacho alichoachana na mumewe.
Kwamba unaziona pale anazianika na nini?
Si nguo zake anazovaa, kwa maana hiyo anaonekana kwamba amevaa chupi. Kwa hiyo hata muda mwingine huaga namtania, sisi tunaona sasa hivi unavaa chupi, ananiambia yule mjinga sasa alikuwa anasababisha nisivae chupi. Umeona? Si tu kama nilivyokuambia, yani akili za yule jamaa ni bado mtoto. Anaanza kumshauri bwana usivae chupi. Umeona? Mara sijui fanya hivi. Umeona? Yani hivyo vitu vyote alikuwa anashauriwa na yule jamaa mtopali yule. Hivyo.
Na ukikaa na Amber Rutty labda ana mipango gani baada ya kuachana na yule bwana wake?
In short kwamba tumekaa mimi na Amber na baadhi ya wanafamilia kwamba sasa hivi tunataka mume ambaye mwenye pesa kwanza. Alafu kitu kingine licha mwenye pesa kwamba tunataka sisi ndo tuoe.
Nyie ndo muoe.
Ehe, yani kwamba mume akishapatikana mwenyewe ameridhika Amber na vigezo vyote. Kwa maana hiyo sisi ndo tunatoa mahari. Mahari yani kila kitu. Kwa hiyo akishaingia ndani ya ndoa hivyo vitu vingine, huduma na vitu vingine ndo ataanza yule mume.
Tangia tangaze kwamba sasa hivi Amber Rutty anatafuta mume, yani amuoe, watu wangapi ambao wameweza kujitokeza kuja kifamilia kwamba anataka mimi niolewe na nini?
Kwanza kama Amber mwenyewe ukiingia kwenye mikurasa yake kwenye akaunti zake, yani juzi kwa sababu tumekaa tumeangalia, wapo watu kama 565 hivi ambao walijitokeza, yani 565 wanaume. Lakini sasa yeye mwenyewe anaangalia na vigezo ambavyo anavitaka mwenyewe Amber, mwanaume mwenye pesa, mwanaume mwenye huduma kumshughulikia vitu vyote, umeona. Hata at least hata anapata mwanaume anampata gari mbili kwanza, umeona. Licha ile gari jamaa tumemnyang'anya, kwa sababu kuna jamaa tumemnyang'anya gari huu mtopali mume aliachana naye. Tumemnyang'anya
ile gari ambayo walikuwa wanatumia wote, sio?
KST ile. Japokuwa mwenyewe analalamika kwenye mitandao, oh, sijui hivi sijui hivyo, wamenidhulumu. Sasa tumemnyang'anya kweli kwa sababu haiwezekani akaenda sisi afu baadaye mambo kama anatokezea, afu mimi kaka mtu nikae niangalie tu, lazima na sisi tumtie makovu, tumuumize.
Tumempora viwanja vilikuwa viwili. Viwanja viwili na gari KST ndo tumekichukua.
Kwa hiyo saizi anavimiliki Amber Rutty, sio?
Yani Amber Rutty hata mimi ukisema na vimiliki mimi sio mbaya kwa sababu mimi ni kaka yake.
Kwa hiyo tuseme kwamba ile gari ambayo walikuwa wamechuma wote sasa hivi ni ya Amber Rutty peke yake, sio?
Ya Amber na hata sio gari kama nilivyokuambia kuna viwanja, alafu kuna sehemu walikuwa wamefungua kiwanja nini kile kiwanda cha tofali. Tumekichukua tumekiuza. Kwa sababu hakiwezi tukasema tuendelee pale biashara kwa sisi tushamnyang'anya hivi vitu. Alafu panaweza akaenda kuleta matatizo. Kwa hiyo sisi tumemuuzia jamaa fulani hivi Mnyamwezi fulani huko katikati tumemuuzia.
Kwenye swala la kwamba Amber Rutty saizi anataka kuoa, unahisi kabisa kwamba anaweza akapatikana mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye pia ana pesa akakubali kumuoa Amber Rutty, ukiangalia kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokea hapo nyuma, mambo ambayo yaliweza kumdhalilisha Amber Rutty. Je, unahisi kwamba kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza akamuoa kweli Amber Rutty?
Kwanza naweza nikasema kwamba mimi na dada yangu sasa hivi kwa sababu tuko pamoja, kuna vitu vingi tunashirikiana mimi na yeye. Juzi pia tumekaa kwenye, kama nilivyokuambia, ukurasa wake wa Instagram tumeangalia kuna wasanii wengi ambao wanamkubali, yani wanataka uhusiano naye dada yangu. Lakini siwezi kuwataja, ni wasanii wakubwa tu. Naweza nikasema nikiwataja ni aibu. Kwa ni wasanii wakubwa, lakini vigezo ambavyo anataka dada yangu, yani kwamba kila siku tunataka mwanaume atoe kwa siku 500,000. Yani kwa siku. Yani kila siku anatoa 500,000. Haijalishi sijui ya nini ya nini, yani hiyo mahitaji yake yani kwa siku 500,000. Alafu swala jingine kwamba tunataka mwanaume yani kwamba yani hata mimi mwenyewe bwana napiga simu shemeji yangu leo nimemiss labda kwenda sehemu fulani hivi wapi wapi, kwa hiyo nataka hata 300,000, yani nikae tu nimetumiwe tu faster faster 300,000, umeona? Mimi nataka kama so nampigia shemeji bwana, wewe subiri baadaye niko njiani, au miausho. Sasa ndo nataka watu wenye hela kama nafahamu dadangu. Lakini kiupande wa kusema sisi mwanaume kwenye harusi sisi tuna, yani kwamba sisi tunatoa mahali, sio yeye. Mahali tunatoa sisi, tunagharamia kila kitu. Kwa hiyo vitu vingine atagharamia yeye.
Na hao wote ambao wamejitokeza, unahisi ni kitu gani ambacho wamependezwa nacho kwa Amber Rutty, kikubwa ambacho kinawafanya wazidi kutaka kuchukua ile nafasi ya kuolewa na Amber Rutty?
Naweza nikasema dadangu kwanza ni mtu mmoja ambaye anajielewa kwamba kwanza yeye mwenyewe anajipenda, umeona? Kwa sababu dadangu ni gharama, yule ni gharama. Anajihudumia mwenyewe, yani ngozi yake, huwezi ukamfananisha na msanii mwingine, sijui akina Hamisa, akina Nandy. Yule dadangu ni mtu mmoja ngozi yake anaipenda. Umeona? Yani anaweza akatumia kipodozi fulani hivi labda cha, yani kwamba hatumii vya hapa Tanzania, vya nje huko. Kipodozi labda kuanzia 800,000, milioni 1, umeona? Hatumii hivi vya bei ya chini dadangu mwenyewe. Saa nyingine mwenyewe ndo ananiagiza nikamchukulie, umeona? Mimi nasafiri mara kibao naenda nje kumchukulia vitu vyake mwenyewe, ananiagiza.
Tukizungumzia gharama ya Amber Rutty kwa siku, anatumia kiasi gani?
Amber kama Amber kwa siku ye mwenyewe anatumia kama 600,000, ye mwenyewe kama 600,000. Kwa maana hiyo ndo maana akasema akipata bwana kwa siku anampa 500,000 sio mbaya, lakini mwenyewe anajihudumia kama 600,000 hivi.
Hiyo 600,000 anatumia kwenye nini hasa? Yaani kitu gani ambacho anatumia pesa nyingi kiasi hivyo?
Yule ni mwanamke na mwanamke na mambo mengi, alafu isitoshe siwezi nikazungumza mambo mengine kwa sababu haya mambo mengine ya kike, lakini gharama yake anatumia kwa siku 600,000 yule, yeye mwenyewe anatumia kwa siku 600,000.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kwamba Amber Rutty atapata mtu ambaye ana pesa, lakini pia mtu ambaye anaweza kumkizi kwa vitu vyote.
Wapo wengi, lakini anataka vigezo yeye kwamba huyu mwanaume hivi vigezo ninavyosema mimi anavitimiza. Hivyo yani.
Na kwa upande wako kama kaka wa Amber Rutty, umeona kabisa yuko sawa na ameona kabisa kwamba sasa hivi anahitajika kupatikana mtu ambaye ana uwezo mkubwa na familia yote imeweza kukubali, sio?
Kwamba mimi bwana, mimi namwachia yeye na yeye ameshatoa hayo mambo yote ya kusema nataka mume awe hivi awe hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kwamba yule jamaa yule wa kwanza yule Said Mtopali awe naye maisha yote. Na mimi niliahidi wataachana, lakini nasema hivi kwamba wameachana, watu wameshuhudia, waone kama mimi ninachokifanya ni kitu ambacho kiko sahihi na najiamini. Lazima nitafanya kitu ambacho kiko wazi na kitafanyika. Na mpaka sasa ninavyokuambia yule jamaa anapata tabu sana. Mimi ninavyokuambia sasa hivi anapata tabu sana. Said Mtopali mumewe Amber walioachana anapata tabu hadi huruma, anatembea na mabegi yake.
Hana pa kulala sasa, anatembea na mabegi begi yake, kwa sababu kule tulipohama kule tumechukua vitu, tumechukua kama kwa gari, vitu vyote vya ndani. Kulikuwa kuna magodoro mawili. Unajua sister yangu, Sister Amber ana hasira sana kwa tumefika pale wakati tunachukua, alitaka achukue vitu vyote. Unajua lakini mimi mtoto wa kiume, sometimes lazima niwe na imani kidogo. Umeona? Nikamwambia sister, acha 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 kabisa. Yaani wewe chukua vitu vyote, lakini haya magodoro mawili yalobakia, ili moja dogo ili, kwa sababu na sio dogo, yani kigodoro kama kispace kama kikamkate fulani hivi. Walikuwa wanalala tu watoto wakija jamaa zetu wengine ambao anawachia wale walikuwa wanakojolea, na watoto tumemwachia alalie yeye pale. Nadhani hata hivyo wenyewe hawezi kulala kwa sababu yani hivyo, yani hawezi. Tumemwachia godoro moja tu basi, chumba kitupu na godoro moja basi. Tumeondoka na vitu vyote, mahati ya nyumba tumeondoka nayo, tumemsafisha kila kitu, kila kitu. Kabaki yeye kama yeye tu pale, anapata tabu, hana hata sehemu ya kulala sasa hivi, sijui analala sijui ma studio sijui wapi hivyo.
Na ushakutana naye kabla ya kutokea ugomvi na Amber Rutty, sio?
Kabla kutokea ugomvi nilikutana naye kabla ugomvi wa mara kwanza,
Kabla ya kuachana sasa hivi yani.
Kabla kuachana, yani in short kwamba wale bana walivyokorofishana wenyewe kwenye mambo ya mitandao, kwa sababu yule Amber alimfumania yule Davil na kisichana fulani hivi kizuri, na dadangu naye, kwa sababu dadangu naye ni mzuri, lakini unajua tena mambo ya wanawake, kama mume anachati na demu wamegombana, kwa maana hiyo mwisho wa siku akanicall, ba brother, samahani, yale yote uliokuwa ukiongea mimi nilikuwa sikusikilizi, inabidi sasa mimi nikusikilize, yani hapa nilipo najisikia vibaya kakaangu, tuonane. Basi ndo akanielezea, lakini sasa kwamba mpaka tume